Kia kijiji cha Gembe, wanahimaya wote wamegeuzwa kuwa miti, mpaka Ntiba.
Nadhani atakuwa ni nani amefanya haya yote, maana kila mtu alihisi ni Ntiba.
Mimi bado inanipa ukakasi, sijui atakuwa ni nani amefanya hivyo.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Wewe ndio Tunu wanayekuzungumzia kila kona. Wakati wako ukifika, nitakugeuza zaidi ya huu mti.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Bibi Rahma.
Karibu mtoto. Upepo umekuletea nini hapa?
Nimekuja kuuliza jambo. Kijiji hiki kina siri nyingi sana na ninahisi wewe unajua ukweli.
Maswali ya watoto huwa ni mepesi sana, ila majibu yake huwa ni mazito.
Bibi, kwa nini watu wanaogopa jina langu?
Mtoto ambaye anafuatilia siri ya kijiji huanza kusikia sauti ambazo hazikusudiwi kwake kabisa. Na katika msitu huu kuna mbegu ambayo imepandwa zamani sana.
Mbegu?
Ndiyo, mbegu ya nuru. Lakini mbegu ikianza kuchipua, mizizi ya giza huanza kuitafuta.
Unamaanisha nini bibi?
Namaanisha mtoto anayejua sana mapema huvuta macho ya wale wasiotaka ukweli ujulikane.
Lakini mimi nataka kujua mimi ni nani.
Samaki mdogo akitaka kujua kina cha bahari, lazima kwanza ajue kuogelea dhidi ya mawimbi.
Kwa hiyo utaniambia ukweli?
Sio leo, mtoto wa nuru.
Lakini
kuna macho mengi yanayotazama njia zako na sio yote yanayokuombea mema.
Umesemaje?
Wakati ukifika, hata miti ya misitu itasema ukweli wako. Safari yako imeanza, mtoto wa nuru.
Nilijua tu utanisubiri.
Nilijua tu utakuja.
Naona bado una macho ya ndani.
Sema.
Ndongo ana mipango mibaya.
Hata mimi nimeshaanza kuhisi hilo.
Sio kuhisi tu. Anataka kumpeleka Tunu kwa Ntiba.
Una uhakika?
Niliongea naye mwenyewe. Alijaribu kujifanya ajui. Lakini macho yake yalimsaliti.
Sasa kwa nini afanye hivyo?
Kwa sababu ya hofu. Ntiba anawabana wote. Na wengine wanaanza kuuza wenzao ili waokoke.
Kama hujui, Ndongo si mjinga kiasi hicho.
Usidharau mtu anapobanwa. Mtu akiona mashaka yake yapo hatarini, anaweza kufanya chochote.
Tunu yuko wapi kwa sasa?
Yuko salama kwa sasa. Lakini kama hatachukua hatua yoyote, hiyo salama haitadumu.
Sasa hii inabidi ikomeshwe kabla haijachelewa.
Ndio maana nimekuja. Usimwache Ndongo afanye anachopanga.
Sitamruhusu.
Na kama atalazimisha?
Basi nitamlazimisha yeye kuacha.
Hapo sasa tunaanza kuelewa.
Mwasiti. Mwasiti, nikuombe kitu. Kama ukigundua kitu kingine, tafadhali naomba mapema sana unijulishe.
Usijali. Hii vita sasa inanihusu pia.
Hakuna atakayemgusa Tunu.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Mke wangu, mimi naenda kazini.
Ulinzi wako umenichukua mbali sana na wewe. Mimi sihitaji ulinzi wako, nahitaji uwepo wako. Kila siku ni hivyo hivyo tu. Jezi kazini, walinzi malikia.
Hivi unajua kama nachokifanya ni muhimu?
Na mimi niko wapi kwenye maisha yako?
Sio kwamba sikutaki. Mimi nalinda himaya, lakini pia nakulinda hata wewe bila kujua.
Kwa hiyo muhimu kuliko mimi. Na mimi nipo tayari hata kwa hiyo hatari. Na sipo tayari kupoteza nafasi yangu kwako. Na ukinipoteza mimi, nani atabaki na wewe? Kwa nini unipi nafasi kuwa kama mkeo wa kweli?
Hii kazi si ya mchezo. Kuna hatari kila kona ya kupaswa niombee na sio kunilalamikia.
Lakini unioneshi.
Na nikipunguzwa kazi, ni nani atakayelinda?
Kila nikikuhitaji uko kazini, kila nikikuita una haraka. Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini?
Sawa, nitajaribu.
Usijaribu, amua. Kwani hakuna watu wengine ila ni wewe tu. Hiyo kazi wanapaswa kufanya vijana ambao hawajaoa. Siku moja utanikosa.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Tunu, ulikuwa wapi?
Leo nimekutana na mzee wa msitu.
Mzee wa msitu?
Ndiyo, amenieleza mambo mengi sana.
Mambo gani?
Amesema mimi ndiye mteule, kwamba natakiwa kuokoa himaya ya Gembe.
Tunu, nilijua lazima kutakuwa kuna kitu ndani yako.
Sio mimi tu.
Unamaanisha nini?
Aliniambia nguvu si kupigana tu, ni kujua namna ya kutumia.
Mimi nataka kukusaidia, lakini sina nguvu kama zako. Nifanye nini?
Nani amekwambia huna nguvu?
Sijaelewa.
Nguvu zako zipo ndani yako.
Ndani yangu?
Ndiyo. Ujasiri wako, uaminifu wako na moyo wako wa kupigania wengine. Hizo ni nguvu ambazo watu wengine hawana.
Lakini sitaki kukuangusha.
Hautaniangusha kwa sababu utapigana peke yako.
Basi nipo nawe mpaka mwisho.
Najua.
Tuanze lini?
Basi kaa ukijua tumeshaanza.
Katika giza la msitu wa hofu, vililia roho za waliopotea, himaya ya Malikia yakitemeka.
Kapongo, kuna nini?
Hakuna muda wa maswali. Njo tulikatakiwa kuondoka sasa hivi.
Kuondoka? Kwenda wapi? Kwani nini kinaendelea?
Njo himaya hii sio salama tena.
Unamaanisha nini?
Pongo, kuna nini?
Lugodisha, njo kila kitu kimeisha.
Nini imeisha?
Njo himaya ya Gembe watu wote walikageuzwa kuwa nti. Njo nilikaona kwa macho yangu haya ya damu na nyama haya.
Unasema nini?
Njo kila kona watu walikasimama kama nti, njo hawasogei, hawazungumzi, yani kimya.
Haiwezekani.
Njo sio hilo tu, yani hata Ntiba mwenyewe.
Nini kuhusu yeye?
Njo sio hilo tu, yani ulikaona nalia hivi mpaka Ntiba mwenyewe alikageuzwa nti.
Ntiba ame?
Ndio nilikamuona amesimama katikati ya nti mkubwa, katikati ya himaya. Yaani nilikapo na mimi njombea tu likanisaidia, lakini na mimi nilikabuka kwa nti pale.
Kama sio Ntiba, ni nani mwingine anaweza kufanya hivyo? Vipi kuhusu Malikia?
Sio Malikia tu, hata mtoto wa Malikia njo mimi sijamuona. Huenda labda
au nini?
Njo sio mtu wa kawaida. Yaani alikafanya haya ni jitu. Yaani hata nikikaa nikakuelezea hapa, njo mimi mwenyewe nilikashindwa kuelewa. Vitu vilikaendelea vya hatari.
Ni nani amefanya haya?
Yaani jitu ukaliona kwa macho ni jitu ambalo halieleweki.
Hii si vita tena. Haya ni maangamizi. Tunu yuko wapi?
Njo hata sijui.
Basi natakiwa tumtafute kabla hajachelewa. Kwa hiyo nyinyi mtaishi hapa. Aminini mko sehemu salama. Nifuateni.
Nasikia kijiji cha Gembe wanahimaya wote wamegeuzwa kuwa miti, mpaka Ntiba.
Nadhani atakuwa ni nani amefanya haya yote, maana kila mtu alihisi ni Ntiba.
Mimi bado inanipa ukakasi, sijui atakuwa ni nani amefanya hivyo.
Tunu naanza kuhisi yuko hatarini, inatakiwa tufanye jambo.
Kwa hiyo una shari, tufanye nini kwa sasa?
Tunu, umesikia kinachoendelea? Wanahimaya wa Gembe wote wamegeuzwa kuwa miti.
Kuna nini? Himaya ya Gembe. Nini kimeikuta? Himaya ya Gembe wote wamegeuzwa kuwa miti. Unasemaje? Watu wanasema hivyo. Si wana himaya tu, hata Ntiba mwenyewe amegeuzwa kuwa mti. Haiwezekani. Amegeuzwa pia. Kama si yeye, basi ni nani anaweza kufanya kitu kama hicho? Na kama hata yeye ameanguka, basi tunakabiliana na kitu kikubwa zaidi yake. Hicho ndio kitu ambacho kinatia hofu, kwa sababu mtu tuliyemjua wa kwanza kuwageuza watu kuwa mti ni Ntiba. Tunu, unapaswa kujua hili. Kama hili ni jaribio lake, basi hatuwezi kukimbia tena, na hatujui kiko wapi wala kinafanya nini sasa hivi. Ndiyo, kwa sababu sasa sio tu kuhusu Tunu, ni kuhusu kila kitu. Ndiyo, kabla hajachelewa. Tayari imeanza. Hii vita itabadilisha kila kitu. Ndiyo.
Nimekuja hapa si kwa ubaya.
Nakusikiliza Lubedisha.
Watu wamegeuzwa miti, kila kona ni kimya cha kutisha.
Tayari nimesikia. Ninajua hata Ntiba ameanguka pia.
Na hilo ndilo linalonifanya niogope zaidi. Kama hata yeye ameshindwa, basi huyu anayefanya haya ndio anatuogopesha zaidi.
Pito, njoo mara moja.
I am listening to you, ruler of the glorious forest empire.
I ask you to bring me Tunu. I want to talk to him in depth. The dominion of Gembe is in danger.
Katika giza la msitu wa hofu.